Matangazo ya moja kwa moja wa kikosi cha Kitayosce FC dhidi ya kikosi cha Mbuni FC. Mbuni kitaanza katika upande wa kusini na kikosi cha hao ni mashabiki kwa upande wa kikosi cha Kitayosce, na pia wataanza kwa upande wa kaskazini. Hao ni mashabiki sasa, sio wa Simba, sio wa Yanga, hao ni mashabiki wa upande wa kikosi cha Kitayosce, wakazi wa mkoani Tabora wamejaa uwanjani. Kumbuka katika mtanange huu hakuna kiingilio, kwa hiyo wakazi wote wa Tabora moja kwa moja wanajitokeza. Wala Sidi yeye ataweza kutujuza wadau wao ni wakina nani ambao wanajitokeza, lakini nikumbushe tu mwenyekiti wa zamani wa kikosi cha Simba Eden Lage tayari ameshakuja katika uwanja huu kuhakikisha mambo yote yanapatikana, lakini pia viongozi mbalimbali nao wapo.
Hapa namuona mkuu wa mkoa ameingia katika uwanja katika kuhamasisha, lakini namuona mkuu wa wilaya DC, namuona Dasi hapa mkurugenzi, namuona meya wa jiji katika mkoa wa Tabora yuko hapa, namuona OCD pia Mr. Richard Lubao yuko hapa. Kwa hawa ni moja kwa moja wamekuja kuhamasisha kuungana na wana Tabora moja kwa moja kuhakikisha timu inapata ushindi.
Uzito huu wote unafanikisha umuhimu wa kuonekana mchezo huu na umuhimu kweli kweli kwa upande wa kikosi cha Kitayosce, ndio kupata ushindi. Ukaguzi kutoka kwa wageni mbalimbali kutoka serikalini sasa unaanza kwa waamuzi, lakini pia utaenda kwa vikosi vyote viwili kwa pande zote mbili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, na mechi hii ya muhimu kabisa kwa upande wa kikosi cha Kitayosce ambao wako nyumbani.
Timu yetu ya Kitayosce inarudisha taswira na kunyanyua vipaji vya mkoa wa Tabora. Kwa muda wa miaka 9 sasa tumekuwa tuna struggle kuhakikisha timu inarudi kwenye ligi kuu. Sasa huu ni mwaka wa Kitayosce kurudisha matumaini ya wana Tabora moja na mikoa mingine ya karibu kama Kigoma, Katavi na Shinyanga. Hii timu ya Kitayosce ndani ya miaka 5 imestruggle sana kuhakikisha inarudi heshima na ligi kuu na mpaka sasa kwenye nafasi ya pili.
Sasa huyo ni naoza kwa upande wa kikosi cha Mbuni FC, Paul Buka la Bunda la mlinzi wa zamani wa kikosi cha Simba, yeye akiwa anamtembeza na kuweza kumuonyesha namna gani ambavyo vikosi hivi vyote kwa upande wake vimekamilika. Wageni rasmi ambao wameweza kujitokeza katika kikosi hicho wanapata nafasi ya kwenda kuweza kuona burudani. Namuona pia mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Tabora Yusuf Kitumbo, unaoona hapa mashabiki wanakuja kuhakikisha timu yao kabumbu limeweza kuanza na mechi imeweza kuanza kwa upande wa kikosi cha Kitayosce kuhakikisha alama tatu zimeweza kupatikana. Naanza haraka haraka sasa, upande ule wa kushoto ni Abdulkasim Francis na mpira geukia ndani kwa wapinzani, jaribu kuingia na boli, jaribu kuchekecha mtu, jaribu kwenda katika nafasi, piga cross ile ndani na gongo, lakini akamata vizuri na mlinda mlango Samuel Kasanga. Wameanza vizuri, alikuwa ni Moses msuka nywele yule, jaribu tengeneza nafasi. Nahodha wa timu Abdulkarim Francis kwa upande wa kikosi wanarusha, cheza Ngoi wa Ngoi sasa anajaribu kupeleka shuti, lakini anacheza vizuri tena Ngoi wa Ngoi Fabrice anawekwa chini, ni penalty. Wanapata penalty ya mapema kabisa. Wewe, shambulizi la mapema kabisa ambalo limetengenezwa na Ngoi wa Ngoi Fabrice.
Alitokea sabu na leo anaanza. Kwa alikuwa ni mfungaji bora, alikuwa anaongoza kwa magoli, lakini alipata majeruhi ndio akamrudisha nyuma kwa kufunga magoli.
Tuweze kumwangalia sasa Ngoi wa Ngoi dhidi ya Samuel Kasanga. Ngoi wa Ngoi, Ngoi wa Ngoi Fabrice. Wewe, nani kasema Kitayosce apate alama tatu leo? Anawainua nyanyukeni. Shujaa kutokea mkoani Tabora, mkongomani wa kwanza kucheza katika kikosi cha Kitayosce FC, anafungua milango ya kuhakikisha kikosi cha Kitayosce FC wanapata alama tatu muhimu.
Ndio.
Jezi namba 11 mgongoni, jezi ya kishujaa Ngoi wa Ngoi Fabrice anayetanguliza kifua mbele kikosi cha Kitayosce FC.
Hakika ni steka mzuri sana Ngoi. Ni mtu ambaye analijua goli na mtu ambaye ni msumbufu. Kwa hakika leo Mbuni asipokuwa makini atawapa usumbufu wa kutosha.
Ile anacheza vizuri ile, wanacheza pasi fupi fupi, cheza haraka haraka kikosi, pasi boli linatembea Najim Mr sasa katika michuano hii ya Championship League.
Ndio.
Cheza Ngoi wa Ngoi Fabrice sasa anageuka, anamtafuta nani? Suka nywele huyo sasa.
Tatu mskanyo.
Suka nywele anajaribu kuingia. Suka nywele katika nafasi anaweka chini, lakini bado pia anakuwa anakurusha kuelekea katika lango la wapi? Kurusha kuelekea katika lango, acheza vizuri kabisa ni Daniel Lukandamila sasa.
Mbona?
Dani Lukandamila jaribu kuchekecha vizuri Dani Lukandamila, weka pasi ya juu juu, atafuta nani? Ipo katika nafasi, anacheza vizuri sasa.
Omar Kibada
Omar Chibada anamwaga maji, lakini ncha vijana cha Yanga akapata nafasi kucheza pia katika kikosi cha Geita. Cheza Ngoi wa Ngoi Fabrice anaweka ndani, lakini inaondolewa na mabeki wa kikosi cha Mbuni. Nachezwa haraka haraka sasa, wanaondoka Mbuni katika nafasi, inatandikwa lile lile. Naanza haraka haraka katikati mwa uwanja, wanamiliki mpira sasa, ondoka ni Hassan Maganga yule anapiga pasi lakini imetoka. Wanajaribu kutengeneza nafasi, Dani Lukandamila yule Erikson Kabegi, weka pasi ya ndani Erikson Kabegi katikati mwa uwanja sasa, mnyang'anyo wanaanza tena. Najim Musa sasa anapiga pasi kumtafuta Ngoi wa Ngoi Fabrice, ameotea. Kwa mujibu wa line 1 namba 1 Nasibu Gwimo kutokea Kigoma anasema Ngoi wa Ngoi alikuwa ameotea. Wanakaa vizuri sasa, ni Alvinus Peace Chonya, weka pasi nzuri Chonya yule katikati mwa uwanja, inanyanyuliwa ile kumtafuta nani? Yuko nao sasa ni Erikson Kabegi, weka mikasi Erikson Kabegi dhidi ya Omar Chibada, yuko chini lakini mwamuzi anasema tuendelee na boli, mpira umetoka, atakwenda kupita katika kikosi cha Yanga. Rajab Zaidi nyanyua mpira juu juu kumtafuta Ngoi wa Ngoi Fabrice, amilikiwa na Tiki.
Ukitaosa.
Wakazi wa Tabora, watu wengi wametoka soko la mkulima pale, wamekuja kutoka katika kila pande, lakini baadhi pia ya wadau mbalimbali kutoka katika mikoa ya karibu, kutokea Kigoma pia.
Hawa ni watu wanatoka Kiloleni, ni kundi la hamasa na pia ni kundi la ngoma la burudani za asili. Kwa ni watu ambao wanajitoa mara nyingi sana kuhamasisha timu yetu katika mkoa wetu wa Tabora.
Hizo ni jumbe mbalimbali. Sasa hiyo ni
Hiki ni kundi kutoka ng'ambo.
kundi kutoka ng'ambo.
Kutoka ng'ambo, hao ni vijana wa ng'ambo wanashiriki
Omar Chibada anaweka maji yale kumtafuta nani? Cheza vizuri na Ngoi wa Ngoi Fabrice anamwekea mtu lakini kama mlinda mlango pale Samuel Kasanga anamiliki kwa miguu yake pale. Samuel Kasanga weka pasi, cheza na Pobu Kababundala, sogea na boli Pobu Kababundala, weka pasi ya ndani, inacheza vizuri lakini anaingilia vizuri Naoza Saidi Mbati. Ngoi wa Ngoi Fabrice fundi wa mpira sasa. Ngoi wa Ngoi Fabrice weka pasi nzuri, anacheza na Adani Lukandamila, anaweka pasi lakini nakataa. Cheza vizuri Hassan Maganga katika nafasi, cheza nyuma tena kwake Hassan Maganga. Eneo la katikati ni Adam Shemaone, wananyang'anywa sasa, lakini bado anarudi tena kwa Saad Maganga. Cheza na Shemaone katikati mwa uwanja, weka pasi lakini inazuiliwa vizuri na Naoza Saidi Mbate. Cheza vizuri Rajab Zari kwa kichwa. Suka nywele sasa nageuka kwa weka pasi juu kumtafuta Ngoi Ngoi kinakataa Poba Kababundala ya wana Tabora, ingawa vishaye kupita vilabu kama vya Milambo FC, Lino Rangers. Sasa itakuwa ni zamu ya Kitayosce FC.
ambayo itakuwa ni Tabora United.
Cheza katika nafasi ile, jaribu shuti gonga mwamba, na limekuwa ni shambulizi ambalo limegonga mtambaa panya. Cheza vizuri ni Kasim Rajabu, weka maji mazuri, kamata vizuri pale Dondola. Kwa ni
Omar Kibada anajisahau sana katika nafasi yake ya pembeni. Kwa
inarusha haraka haraka, Erikson Kabegi anaweka maji yale, lakini anavuka upande ya kikosi cha Mbuni FC. Cheza tena na Najim, cheza na Omar Chibada. Najim Musa fundi wa mpira lakini inaingiliwa pale. Cheza tena nyuma kule, Maganga Hasani anacheza na Erikson Kabegi. Cheza anaingilia vizuri pale Hajibu Habibu. Cheza na Dani Lukandamila, jaribu kumtafuta nani? Naweka pasi kumtafuta Ngoi wa Ngoi Fabrice fundi wa mpira anakishikilia na kushoto, Ngoi wa Ngoi anageuka na boli. Cheza pasi ya nyuma na Hajibu Habibu. Cheza na winga yake Erikson Kabegi. Chapa kibao vizuri Erikson Kabegi, imewekwa pasi ya mbele ile kucheza mbele kwenye nafasi, anachukua mpira na miliki. Jaribu kuingia katika nafasi, weka pale vizuri kabisa Kasim Rajab.
hakika Sudi Dondola yuko makini sana na katika ufungaji kwa sababu bado ana mchezo mmoja na yuko nyumbani. Kwa hiyo inaweza katokea yote katokea na kaongoza katika ufungaji. Kwa hiyo bado anataka kuongeza juhudi, aongeze jitihada za kupata magoli zaidi.
Ane cheza ndani, inaingiliwa vizuri na Rajab Zaidi, anachezwa
Paulo
Amegeukia kwa wapinzani Salum Rajabu anapiga pasi ya ndefu kumtafuta Erikson Kabegi. Atafika, amefika Erikson Kabegi, anaweka pasi ndani kwa ndani, gonga kichwa, gol!
offside.
Mwamuzi msaidizi nambari 2 Gladys Okoyo anasema offside.
Anasema offside. Haya, kama nilivyokuambia kuna madhara ya kutokuzungumza vizuri kati ya defense. Sudi atakayozungumza na defense yake kuanzia
Salum Rajabu sasa anainua boli hilo haraka haraka kupeleka mbele. Inacheza vizuri na Rajab Zaidi, lakini bado yuko katika nafasi. Inacheza vizuri Saidi Mbati, inaondoa tena na Rajab Zaidi. Ngoi wa Ngoi anaicheza kwa kichwa ile kumtafuta Najib Musa, lakini inaingiliwa vizuri, lakini bado cheza tena. Mwamuzi asema ipigwe kuelekea katika
kati hapo kidogo kama kumepoa hivi. Na nafikiri kocha anaona na hapo ile half time atafanya mabadiliko ya kuweza kuisaidia timu hiyo.
cha Sadi Mwanza, lakini boli inaanza haraka haraka. Cheza upande wa kushoto kule, anageuka vizuri katika nafasi yule ni Abdul Karim. Meweka ndani kumtafuta Ngoya Ngoi Fabrice, anageuka anaweka vizuri, anaweka kama mtu pale, cheza, anapiga shuti kale kama tapa mlinda mlango. Sasa hilo ndo jukwaa kuu ama VIP, mkuu wa mkoa Tabora
Matilda Buriani
Matilda Buriani akiwa ameketi, lakini bado akianatazama mtanange, anajaribu kuingia pale katika usumbufu, ni msuka nywele yule, jaribu kuingia kuchekecha, lakini mpira mita 20.
Segeja
Rajab Zaidi anatandika shuti, lakini shida kulenga lango pale Rajab Zaidi. Kwa ni goal kick ile. Fika kwake Erikson Kabegi, ameuwahi, ameuchonga ndani, inachezwa, umetoka pembeni kabisa.
kutoka huko.
Anaingia vizuri ni Abdul Kasim, anaweka jujubo kwa Bukala, anacheza msuka nywele na mpira anarudisha nyuma kidogo, anajisetia tena msuka nywele, piga pasi ya juju kumtafuta mtu, inacheza na kichwa ile jamani, pale na kule kile kamata, anacheza vizuri, bado msuka nywele katika nafasi, ajaribu kumpatia Omar Chibada, anafanya nini?
Eda.
Anacheza cross inakuwa ni nyingi, imetoka nje, goal kick kuelekea katika lango la kikosi cha Kitayosce FC.
Kitayosce anajitahidi kutafuta goli la pili kupunguza pressure na Mbuni wanajitahidi kukusa.
Naanzia pale Pobo Kalunda katikati mwa uwanja, anacheza vizuri kwake, anatafuta mtu lakini anamiliki vizuri. Sasa ni Hassan Maganga, cheza na Pobo Kababunda la weka pasi ya juju Pobo Kababunda, lakini anakaa vizuri. Haji Habib acheza sasa, ni msuka nywele, mtaalamu wa mpira. Msuka nywele anacheza na cheza tena kwa msuka nywele, atafanya anapiga cross na kwa ni ndefu yule msuka nywele pale ni Habib Haji, inawekwa kule, weka pasi ya juju Pobo Kababunda, lakini anakaa vizuri. Haji Habib acheza sasa, ni msuka nywele, mtaalamu wa mpira bora Edward Songo Junior akiwa na magoli 18. Ngoya Ngoya ameandika goli la 14 kwa upande wake, lakini pia bao la kuongoza kwa upande wa Kitayosce zile kikosi cha Mbuni Kulwa.
Hii ni half time na naona
Kali kabisa katika mzunguko wa 27 kwa timu zote mbili, Kitayosce akiwa mwenyeji, Mbuni akitokea katika mkoa wa Arusha. Tayari kikosi cha Kitayosce kimeshaanza kutangulia kwa bao 1-0, goli kifungwa na Ngoi wa Ngoi Fabrice. Cheza vizuri pale mlinda mlango Samuel Kasanga.
Dani. Huyu ni Dani, huyu Dani ni Mganda huyu. Ni mtu ambaye hatari sana. Ni mtu ambaye kwenye 18 anaweza kubadilisha matokeo. Naona imefanyika sabu hapa. Huyu Dani
Cheza vizuri Mbuni, cheza katika nafasi, cheza vizuri Salum, lakini anaingia tena Suka nywele anaiweka ndani, anacheza lakini bado anakaa vizuri pale kikosi cha Mbuni. Kamua mtu vizuri ndani kabisa ile anaiweka juu juu, lakini bado cheza na mlinzi wa kushoto Hassan Maganga anaiweka juu juu, nacheza lakini anakamata vizuri mlinda mlango Saidi Dondola. Ameingia John Ben Takujuza, amechukua nafasi ya nani? Jezi namba 16 ambayo ilikuwa inavaliwa na Abdulkarim Francis haipo uwanjani kwa moja kwa moja. John Ben piga pasi nzuri, Bukaba inapotea ile. Nakaa vizuri Kandamina, anaingia tena John Ben. Yeye John Ben anakamua tena. Kwa Ben wewe! Hatari Samuel yule. Upande wa kushoto ni Hassan Maganga. Weka pasi ya ndani kumtafuta Dickson Kabeke, Samuel Kasanga. Cheza vizuri. Bado Fundi wa mpira za John Ben anaguswa.
Sio mtu wa kufanyia masiara.
Nacheza sasa, anapiga shuti gonga kama mlinda mlango kinaondolewa pale. Wewe Ngowe Ngowe Fabrice wa kuchungwa. Hassan Maganga huyo anacheza kutokea. Cheza vizuri na Rajab Zaidi, pasi ya juu juu anacheza kwa kifua ile. Yunus anaingilia vizuri, naoza Saidi Mbati. Wanaanza vizuri. Pobo
Wame approach ile kwa sasa hivi Kitayosce wanashambulia. Sasa na Mbuni wameona kwanza
maji anakataa, kama anamwaga maji anakataa. John Ben anaiweka vizuri, anatafuta Benaji Musa, weka pasi juu. Lakini hakuna badiliko yoyote kwa upande wa kosi ya Mbuni. Geukia kwao, wanacheza na Mwanza yule, kisha wanaiunga mkono klabu ya nyumbani Kitayosce FC kupata naiondoa Salum Rajabu, lakini bado iko katika nafasi. Weka ndani kumtafuta Ngongo Fabrice, anapiga kichwa kina Katale. Pobu Kababundala wanaondoka. Michael Mwinga katikati, cheza na Yunus. Yunus Lema anageukia kwa pinzani, anaweka pasi nzuri, anajaribu kuingia katika nafasi. Ni Kasimu yule, Kasim Rajab anageukia kwao. Kasim Rajab atafanya, anarudi tena ndani, cheza pasi yake inakataa. Kaa vizuri Habibu Haji anaosimamisha, cheza vizuri Habibu Haji, pasi inachezwa mbele na yuko ndani vizuri, anatafuta Ngoi Ngoi Fabrice anaigonga vizuri, anaondoka Ngoi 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 Ngoi, wala ikosa pale.
kakosa goli la wazi.
Cheza vizuri mlinda mlango Samuel Kasanga. Haraka haraka Saidi Mbati, cheza kwa kisigino Ngoi wa Ngoi Fabrice. Sasa tuweze kuona kiatu chake chovaje kitampa faida gani. John Ben sasa anaingia kama chatu. John Ben mwaga maji yale, anacheza na kamata mlinda mlango Samuel katikati mwa uwanja. Sasa anaondoka Kasim Rajabu na boli, weka pasi ya ndani, anatafuta mtu ni nani yule, na mjaribu Abdul Ramazan sasa anaingilia vizuri na Saidi Mbati ya Rajab Zaidi na mlinda mlango wake Sudi Dondola. Rajab Zaidi tena anageukia ndani vizuri, weka pasi ya juu juu kule Rajab Zaidi, inachezwa na Salum Rajab.
Haya.
Sasa ni Ben John anakuja kama umeme. Ben John piga shuti chini, kamata vizuri pale mlinda mlango Samuel Kasanga. Anajaribu kumiliki, anafanikiwa tena pasi ya ndani na Najim Musa. Najim Musa anageuka tena, anamtafuta.
Sasa hivi Said Mwanza hataki kuchezea mpira, yeye ni kupiga, kipata mpira anapiga mbele.
Mashabiki hao kwa upande wa kikosi cha Kitayosce FC ni furaha iliyo watoto wa chemchemu,
Ndio. Hawa watoto wa Chemchemu hawa. Watoto ndani ya Site, kwa manispaa hapa Sinde kabisa. Wamekuja kuisupport Kitayosce watoto unapoona hapa.
sio mchezo. Kuna ligoma linapigwa pale Kagera Sugar pia amesha kupita. Benny John sasa na mpira dhidi ya Pobuka Bundala. Sadi Mbata anapiga vizuri kule, kamata vizuri mlinda mlango Samuel Kasanga. Cheza vizuri sasa katikati mwa uwanja. Michael Mwinga anaweka pasi nzuri, kataa, anaweka, anaingia Ben John. Ben John ana mlinda mlango, anaweka nje mwenyewe,
Kakosa goli peke yake bwana John.
imekataa out ile. Wewe John Ben upewe nini wewe?
Hiki ni kipaji cha Kitayosce, ni hatari sana, huyu ni Mganda bwana. Ni maajabu leo.
Marco Mwika sasa anapiga pasi nzuri kumtafuta Yunus, atafanikiwa, amechezwa. Ngoi wa Ngoi Fabrice dhidi ya Buka Babu anajiongeza Ngoi wa Ngoi, Ngoi wa Ngoi anakwenda kwa Ngoi, anazidiwa maarifa pale mpira kwa kutoka ni goli kiki.
Kwa kweli bwana Bukaba.
Kataa Habibu Haji, John Ben tena yeye dhidi ya Yunus Lema. John Ben anaweka pasi ya ndani kumtafuta nani? Acheza vizuri pale, bado Ngoi wa Ngoi anapiga kini shuti ile. Kapata vizuri mlinda mlango Samuel Kasanga. Weka pasi ya ndani John Ben sasa anacheza ni shuti kana piga ile. Najim Musa huyo amejaribu mabadiliko bado. Rajab piga pasi nzuri kwa kipa yake, anacheza vizuri wao mlinda mlango Dondola pia dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania, mabingwa wa michuano ya Championship League na timu ambayo tayari imeshapanda.
Hizi ni dakika ambazo zinawapa Kitayosce pressure kubwa sana. Na dhidi ya matokeo ya Pamba.
Wapo kwenye goli la upande ambao Mbuni ndio upande wao.
Mwaga maji vile na likanda mimi anacheza kule, anakamata mlinda mlango vizuri kabisa Samuel Kasanga, piga pasi ya juu juu kule, kamata mlinda mlango Sudi Dondola amelala chini sekunde kadhaa.
Mpira umekuwa na pressure kubwa za extra time. Umekuwa umeongeza pressure kubwa sana. Mbuni anashambulia, Kitayosce anashambulia. Mpira umeisha.
Dakika 90 zinakamilika kutokea katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Kikosi cha Kitayosce kinachukua alama tatu muhimu dhidi ya kikosi cha Mbuni bao 1-0 ambalo limefungwa na Ngoi wa Ngoi Fabrice.
Ndio. Huu mashabiki wanafurahia sasa aina ya kupata pointi 3, lakini mpaka sasa hivi inavyoonekana bado ngoma ngumu, kwani wameweza kufanya aina ya kuhakikisha wanaongeza kwa pointi 1, na Pamba kule inawezekana kama watashinda watakuwa wanaongoza kwa pointi 1. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba bado mechi za mwisho tutaamua matokeo, nani anapanda nani anaenda kwenye playoff. Kwa hiyo mapambano yanazidi kuendelea. Hakika wana Tabora, mashabiki wanafurahi, wachezaji wanapongezana. Mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa una furaha na ulikuwa kila mtu anapambana kupigania timu yake kupata pointi 3. Kwa bado ngoma ngumu kutokana na matokeo ya Mwanza wakiongoza, lakini vile vile ikiwa hapa Kitayosce wanapata ushindi wa goli 1, kwa mechi ya mwisho itaamua matokeo, nani anapanda na anashuka. Kila mchezo una umuhimu kwa kila timu.